Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia
Leo tu katika siku ya Alhamisi. Sasa leo ushuhuda wetu juu ya Yesu wetu sisi, zamu yetu.
wetu, zamu yetu.
Tumewasikiliza watu Wasamaria, wakina Nikodemo, wakina Yohana Mbatizaji, wakina Pilato, Tomaso. Sasa imetufikia na sisi zamu yetu.
Zamu yetu tuna mmoja
Zamu yetu. Tunamuonaje? Tunamshuhudiaje? Tunamshuhudiaje? Basi kabla ya kuanza tupate ombi. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni. Sasa imefika na sisi wakati wa kutoa ushuhuda juu yako.
kweli bwana, tuandae
Tukatoe ushuhuda ambao ni wa uhakika na wa kweli kwa namna ambavyo tumekuona.
kabisa.
Asante Yesu Kristo. Pia hata na mtazamaji ambaye anatutazama kipindi hiki pia naye aweze kutoa ushuhuda ambao binafsi kuhusiana na wewe.
Kabisa.
Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amina. Kwanza kabisa mimi ningetamani nikuambie nikuulize swali la binafsi. Hivi unaposoma visa vyote hivyo, mashahidi wote hao, Yesu akifanya vitu vinavyomdhihirisha kabisa Yesu ni mwana wa Mungu, mtoa uzima. Angalia kwenye harusi ya Kana, usingetamani kuwepo pale ukanywa ile divai kweli? Ile divai ya pale kwenye harusi ya Kana kweli? Usingetamani kuona wakati huyu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa anarudi na ushuhuda, macho yanaona?
Oh, ningetamani sana.
Mwanamke Msamaria, usingetamani kuwa
Ningetamani kuona.
wenzetu wana bahati kuliko sisi?
Wana bahati? Wana bahati?
Unadhani wana bahati kuliko sisi?
Mimi wana bahati.
Mimi naomba nikwambie, sisi tuna bahati zaidi kuliko hata wao.
Zaidi.
Unasadiki hayo?
Ninasadiki.
Basi tutakapoendelea kusoma tutazidi kusadikika, kuaminishana katika hilo zaidi na zaidi. Lakini kwanza kabla
Tunasoma Yohana 20 fungu la 30 na 31 hapo. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Nyingi zimeandikwa,
Zingi zime
hizo zilikuwa ni za kwa ufupi tu tuweze kuamini jina lake. Sasa sio tu hizo zilizofanywa na Yesu wakati huo, zipo zilizofanywa hata baada ya yeye kuondoka. Kwa hiyo sisi tumebarikiwa kuwa na hizi zilizosimuliwa na zingine zilizofanyika.
Za baadaye.
Kuna mambo ambayo Yesu alizungumza ambayo ingesema yangemthibitisha kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu. Unakumbuka alichowaambia Wayahudi katika Mathayo sura 24 mstari wa pili, wakati wanalisifia hekalu wale wanafunzi. Anasema njoo uone hekalu. Yesu alisemaje?
Atalibomoa na atalijenga.
Anasema mnaona alitasalia jiwe juu ya jiwe.
Hatasalia jiwe ya jiwe.
Na wale wakauliza, mambo haya yatakuwa lini? Na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Wa dunia.
Kuja kwake kivipi? Kuja kwake kuja kubomoa, maana walijua hili ni jambo ambalo Mungu tu anaweza kulifanya. Ni lazima kuondoa hekalu. Ni kama ambavyo lile hekalu la mwanzoni Mungu ndiye aliyekuja kwa kupitia vikosi vyake alivyovituma vya Babiloni, akawadhibu. Akasema hili litatokea nini? Kwa hiyo Mungu akasema mtaona. Kwa hiyo alipo ni kama alivyo alisema mtaona nikija tena. Unajua alimtaarifu pia hata Kayafa, mtaona kwamba mimi ni kweli mwana wa Mungu.
Mtaona.
Mtamwona mwana wa Adamu akija katika utukufu wake, akinukuu Danieli sura ya 7.
Sawa sawa.
Na akienda katika Mathayo sura ya 24 animalizia, alisema kizazi hiki hakitapita.
Kita.
Sio kwamba eti ni ushahidi ambao ungekuja baadaye. Sasa naomba nikwambie, lile hekalu bado lipo halipo?
Ile hekalu.
Lile ambalo walikuwa wanajivunia pale, lipo halipo?
Halipo. Silisema kizazi hiki.
Kama lingekuwepo, inamaanisha Yesu asingethibitika kwamba kweli ana madaraka.
Sawa sawa.
Maana nyumba ambayo ilikuwa inasimama kumpinga, maana wao walikuwa wanasema huyu amekuja kuliharibu hekalu na nini, na wao wanataka kulilinda. Huyu ndio Tapeli mkubwa huyu. Sasa anasema hii ndio inaenda chini sasa. Kuthibitisha kwamba mimi
ndiye
ni mwana wa hii ni nyumba ya baba yangu, Kuu wa hekalu.
mkuu, kwa hekalu.
Sasa kwa hiyo unasema lilishavunjwa. Ilikuwa lini? Unakumbuka kwenye historia ilikuwa lini?
Walikuja Warumi
Mwaka 70.
Mwaka 70 hapo.
Kizazi kweli kile hakikupita.
Hakikupita kile kizazi kile walichokuwa na Warumi.
Haya. Yesu alithibitika, maneno yake hakuthibitika.
Alithibitika.
Mbingu na nchi zinaweza zikapita, maneno ya Yesu Bwana mkubwa, mwana wa Mungu, Masihi, mfalme aliyepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, neno lake akisema litatimia, litatimia.
hayapiti. Litatimia.
Kwa hiyo sisi tunaoishi baada ya mwaka 70 AD, na unajua mpaka sasa hivi huko Mashariki ya Kati kuna ugomvi. Kuna msikiti mmoja pale mahali ambapo hekalu lilikuwa limebomolewa. Unajua Wayahudi wanataka wajenge hekalu lingine, lakini Waislamu wamekuja wakaweka msikiti wao na uwatoi. Kwa hiyo ushahidi bado unazungumza hata leo hii. Kuto kuwepo hekalu pale inamaanisha yeye kweli ndio hekalu la Mungu. Ukitaka kumwabudu Mungu ni ndani yake, sio mlima huu wala sio mlima yule. Unakumbuka ile maongezi ya Yesu na Msamaria? Ndani yake.
Ndani yake.
Tuna ushahidi bwana.
Tuna ushahidi.
Niongeze ngine.
Ongeza mwingine.
Kwenye maongezi hayo hayo Mathayo 24 mstari 14 anasema tena habari njema za ufalme zitahubiriwa ulimwenguni mote
mpaka ule mwisho, ndipo ule mwisho utakapofika.
Utakapokuja. Sasa naomba nikwambie, alipoambia tu mtapokea Roho Mtakatifu, Injili ilianza kutembea kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Kitabu cha Matendo kinatusimulia kwamba yani kuna watu walikuwa wanapiga kelele wanasema hao watu ambao wamezunguka ulimwenguni wote wamefika mpaka huku, wale watu wa Efeso kule. Injili ilienea. Urumi, kitabu cha Warumi kinaonyesha yani Paulo anataka afike mahali ajenge mahali ambapo wenzake hawajajenga, anataka afike mpaka pande za mwisho za ulimwengu uliko unajulikana wakati huo, Hispania.
Hispania.
Na wengine wanaamini alifika. Sasa naomba nikwambie, Injili ilikuwa inaendelea kuhubiriwa, Yesu ni mfalme. Wakina Kayafa na kina Anania na nini wanakataa na nini, watu wanachapwa viboko, Yesu ni mfalme. Kwa hiyo yani ile movement, vuguvugu la Yesu mfalme aliyekufa na kufufuka, ambalo sasa hivi lina watu bilioni ngapi? Unajua Wakristo wako bilioni ngapi? Zaidi ya bilioni 1, sikumbuki takwimu, lakini kutoka 120 pale mpaka leo watu wengi wanavaa mikufu, msalaba, wanajiita Wakristo. Achana na hao wanaojiita, walio wanasema tumesalimisha maisha yetu kwa Kristo ni wengi. Huo ni ushahidi.
Ushahidi tosha.
Kuna nyingine imetajwa kuongezeka kwa hali ngumu, dhiki, nasema matetemeko na nini na nini. Hayo nayo yanasimulia ya kwamba ule mwisho unakuja. Kwa hiyo tuna ushuhuda, tumebahatika zaidi, tumebahatika au tuna zile ambazo zilisimuliwa na Yohana zao, jumlisha na hizi zilizoonekana. Lakini ya mwisho kabisa, unadhani tuna bahati gani zaidi kuliko wao? Tuna uzoefu binafsi bwana.
Binafsi.
Tumekutana na Yesu, tumesoma maandiko kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tukasadikishwa haya mambo ni kweli, tukatembea humo. Mimi yani kwa maisha yangu, yani Mungu amenipitisha kwenye maeneo mengi. Kuna wakati nilipita katikati ya giza nikasema nitatoka, sitatoka. Na nilipotoka nikasema hili ni giza la siku 3 kaburini hili, Mungu amenitoa salama.
Haleluya.
Kuna wakati mwingine nilipita katikati ya maji yaendayo kwa kasi, mto uendao kwa kasi, si kwa ujanja, maana sijui kuogelea. Na nikasema ule mkono ulionitoa pale ni wa Yesu.
Amina.
Katikati ya moto uliokuwa unateketea, teketeza teketeza, hata unywele wangu haukuungua. Jamani, sasa mimi naomba nikwambie, muda Mimi haya mambo yananichangamsha, lakini nikianza kusimulia ni mengi sana. Nikuachie na wewe kidogo. Wewe una uzoefu wote kwamba unaweza ukamshuhudia Yesu kweli?
Ninao uzoefu.
Amekutendea? Yu hai Yesu kweli kweli?
Maisha yangu yanatoa ushuhuda, yana echo ushuhuda, yanatoa mwamko kwa kwamba Mungu mwenyewe amenisaidia. Niwe kama mtu ambaye unamtegemea Yesu, kuna hali ambayo unapitia katika maisha ambayo unasema kwamba hapa kama isingekuwa Yesu mimi ningepotea, sijui ningekuwa wapi.
Ushapitia humu mahali, umekosokoso,
Nimeshapitia mahali kosokoso,
lakini ukapona.
lakini ukapona. Ni hai.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo rafiki, tuna nafasi kubwa ya kumshuhudia Yesu kuliko labda hata wenzetu waliotutangulia. Kwanza tuna shuhuda zao wenyewe ambazo zinazungumza kwa herufi kubwa kabisa, Yesu Kristo ni Bwana, mtoa uzima.
Kabisa.
Hakika Yesu ni Bwana.
Amina.
Lakini pia tuna mambo ambayo yametokea katika historia ambayo yalizungumzwa na Bwana Yesu, ikiwemo kuanguka kwa Yerusalemu. Wale wababaishaji waliosema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu, wako wapi? Walimuona akija na mawingu, akija na hukumu, akija kuthibitisha kwamba lile hekalu si tena mahali pa ambako Mungu anapatikana.
Amina.
Mahali ambapo anapopatikana ni ndani ya Kristo Yesu. Na ndio maana injili imeendelea mahali pote na watu wanakutana na Mungu kupitia ndani ya Kristo Yesu. Kama tulivyosimulia wenzako hapa, tumekutana na Yesu. Naamini na wewe una ushuhuda wa Yesu, usisite kushare.
Amina.
Kama utaweza kushare pamoja nasi katika hiyo comment, karibu sana.
Comment hapo.
Lakini pia kama una woga au una mashaka kama Tomaso wa jana, tungependa kuomba. Maana kadri unavyosimulia shuhuda hizi ndivyo unavyozidi kujazwa nguvu za uzima wa Yesu Kristo. Bwana wetu wa mbinguni, umetutendea mambo makubwa tangu wakati huo, sio tu enzi za mitume, mambo uliyoyafanya ambayo mitume wameshuhudia kabisa kwamba wewe ni Mungu, lakini mambo ambayo Baba umeyathibitisha katika historia, katika maisha yetu, uzoefu wetu, ya kwamba wewe u hai, e Bwana Yesu. Tunakataa mashaka, tunakataa uoga wa kina Pilato, tunakataa yote ambayo yanaweza kutunyima kutoa ushuhuda wetu. Tupe nguvu tena, tupe kukuona katika matendo yote yanayoleta afya na uzima na uweza na nguvu, sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen.
Amina. Karibu tena katika somo la kesho, na kesho tutakuwa tunaangalia maswali, tunajibu maswali nzima.
Sasa
Kwa hiyo nikukaribishe sana, lakini kama utakuwa na swali lako kama tulivyokwisha kusema, unaweza ukaacha kwenye comment hapo, tutalijibu vizuri.
na huko mbele tutakuwa sasa kwa mjadala, tutakuwa tunafanya kwa Google Meet.
Ya, na Ijumaa hii tutaweka link hapo.
Aha.
Kwa karibu sana kwa pamoja.
Kwa hiyo kama unataka tuku add, utatoa namba yako ili tuweze kukukaribisha, au kingine tunaweza tukashare link pale, alafu unaweza ukajiunga pamoja nasi.
Amina. Tutashare link. Amina. Mungu akubariki sana.
Basi mpaka wakati huo, Bwana awe pamoja nawe.